Mke wa askari ambaye video zake zimezua taharuki katika mitandao ya kijamii ameamua adai talaka, hataki tena kuendelea kuishi na huyo askari. Kwanza yeye alichelewa kuziona hizo video, inadaiwa majirani wote walikuwa wanaogopa hata kumwambia. Kwanza wakiwaza namna ya kwanza kumwambia, wanaishia kubaki na maneno yao kooni. Mke huyo wa askari unaambiwa yeye siku zote alikuwa na amani kabisa na alikuwa anaendelea na maisha yake kama kawaida. Jinsi alivyopata taarifa ni baada ya kaka yake kumpigia simu, anampa pole ikiwa yeye hajui hili wala lile. Bwana, unanipa pole ya nini? Kaka mtu anaamua kukata simu akizani labda pengine dada yake anamhadaa. Baada ya kuona amekata simu, mke mtu anaamua sasa kumpigia tena simu yake. Anapomtafuta sasa anaeleweshwa vizuri mkanda mzima na kutumiwa video. Unaambiwa kwanza mke kuziona video zile akazimia. Bahati nzuri mtoto alikuwepo, ndipo akaita majirani. Baada ya huduma ya kwanza akaamka akasimulia kilichotokea. Majirani wanabaki kumshangaa, kwani wao tayari wanafahamu mkanda mzima. Sisi tulijua unazifahamu hizi habari zina siku kadhaa. Mwanamke anabaki kuduaa. Sasa hivi unaambiwa mwanamke huyo haambiliki kwa chochote, hataki tena kubaki na huyo mwanaume. Anasema amevumilia vitimbwi vya namna nyingi, lakini kwa hili la kumvua nguo hatoendelea kuvumilia. Amewazalilisha vya kutosha na hayuko tayari kuendelea kupata fedheha. Anadhani ana safari nyingine nzuri tu kuliko kuendelea kubaki na mwanaume huyo. Mambo ni mazito kweli kweli. Bwana sasa anaachwa na mkewe.